Kuna mtu mmoja anaitwa Harmonize, huyu alisema a'udhu billahi minash shaitani arrajim, a'udhu billahi minash shaitani arrajim, katika mziki wake
Audhu billahi minashaitani rajim. Hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Anampenda tena anamuheshimu.
alikuwa pale anaimba, lakini kosa lake liko wapi katika hii a'udhu billahi minash shaitani arrajim? Ile a'udhu billahi, ile billahi ile hapa kuna jina la nani? Hapa kuna jina la nani? La nani? La Allah. Sasa hapa hili ndio kosa lake. Kwa nini kamtaja Allah katika nyimbo yake? Ndugu zangu katika imani, lile nasaha yangu ya leo hii ninakusudia kuwaambia ndugu zangu katika msikiti huu ni kwamba mimi na wewe tunaishi duniani, lakini tutambue maisha tunayoishi duniani ni maisha mafupi yatakayoweza kutupa manufaa endelevu. La, hapana, ni maisha mafupi, maisha ambayo ukiyakimbiza au ukawa unayafuata, ukiyafata sana maisha ya dunia, ukawa unayapenda sana maisha ya dunia, ndio huwezi kuipata dunia, huwezi ukapata pesa, yaani ukawa unapenda sana dunia, ndio inakukimbia. Ila ukiikataa dunia, asilimia nyingi, ukiikataa dunia, basi dunia inakuja kwako. Dunia inajipendekeza ukiikataa dunia. Ukijipendekeza kwake, mara nyingi sana dunia inakuacha, haikufuati wewe. Japokuwa juhudi fanya, lakini usipende dunia kupitiliza mpaka ikafika wakati wa kumuasi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mimi na wewe tutakufa, mimi na wewe tutakufa, na tulikuwa tumekufa. Allah tabaraka wa taala anasema kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Allah tabaraka wa taala anasema kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah tabaraka wa taala? Wa kuntum amwatan, hali ya kuwa mlikuwa mmekufa. Fa ahyakum, nikakupeni uhai. Thumma yumitukum, kisha mtakufa. Thumma yuhyikum, kisha nitakupeni uhai. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake mtafanyaje? Mtarejea. Allah anatuuliza, vipi mimi na wewe ndugu yangu Waislamu au ndugu zangu Waislamu tunamkanusha Allah tabaraka wa taala? Katika wasisi wanadamu wapo watu wanaomkanusha Allah, wapo watu wanaomkufuru Allah, wapo watu wanampinga Allah. Kufuru zimejaa, wengine ni Waislamu. Kimuuliza nani mola wako, asema mola wangu mi Allah. Lakini huyo Allah hamuheshimu, huyo Allah amtegemei, huyo Allah amwabudu. Naambiwa Allah tabaraka wa taala inatakiwa tumhofu, tumuogope. Leo wanadamu watumhofu Allah, leo wanadamu watumuogope Allah. Inafika kipindi mtu hadi kwenye muziki wake anamtaja Allah. Mtu mmoja ni Harmonize, Muislamu yule, ndani ya ule muziki anamtaja Allah. Na wanazuoni wanasema Allah anasema kwamba ukimtaja naye atakutaja.
Fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfuruni. Allah anasema nitajeni na mimi nitakutajeni. Sisi tumtaje na yeye atafanyaje? Atatutaja sisi. Washkuruli wala takfuruni, tumshukuru wala tusifanyaje? Tusimkufuru. Kwanza tumtaje. Haya, tumtaje alafu tumtaje naye atatutaja. Lakini swali linakuja, mtu muovu anapoenda kumtaja Allah akiwa katika uovu wake, mlevi akaenda akamtaja Allah ba, mwanamuziki akaenda akamtaja Allah katika muziki wake, huyu naye inakuwaje Allah anamtaja au amtaji? Huyu naye Allah anamtaja, lakini utajo wake Allah anamtaja katika utajo mbaya. Naelewana vizuri? Allah anamtaja lakini ni utajo mbaya. Ila mwenye kumtaja Allah tabaraka wa taala kihaki kabisa, kitakwa, kimcha Mungu, basi naye Allah atamtaja vizuri. Tunaelewana? Kuna mtu mmoja anaitwa Harmonize, huyu alisema a'udhu billahi minash shaitani arrajim, a'udhu billahi minash shaitani arrajim, katika muziki wake alikuwa pale anaimba. Lakini kosa lake liko wapi katika hii a'udhu billahi minash shaitani arrajim? Ile a'udhu billahi, ile billahi ile. Hapa kuna jina la nani? Hapa kuna jina la nani? La nani? La Allah. Sasa hapa hili ndio kosa lake. Kwa nini kamtaja Allah katika nyimbo yake? Ndio swali linakuja hapo, na ndio makosa yako hapo. Kama ilhali angekuwa hajamtaja Allah, basi ingekuwa ni sawa kwa miziki yao huko, lakini kwa kuwa kamtaja Allah akatuchokoza. Kwa nini amtaje Allah katika miziki yake? Hapa inaonyesha kwamba watu wengi hawana hofu na Allah, hawamuogopi Allah. Lakini tukumbuke kwamba ipo siku utaondoka wewe mwanadamu, utaingia katika ardhi, utaingizwa katika kaburi, utachimbiwa shimo, utajengewa nyumba ambayo tangia uzaliwe hujawahi kujengewa na hujawahi kuishi ndani ya nyumba hiyo. Lakini siku hiyo utajengewa, utapandishwa gari ambalo hujawahi kupanda tangu wewe uzaliwe, ambayo ni jeneza. Lile ni gari, hata siku moja tangu uzaliwe hujawahi kupanda lile gari. Lakini hayo ni baada ya mwanadamu kufa. Na tukimkufuru Allah tabaraka wa taala ni uzembe wetu sisi wenyewe, kwa sababu Allah katupa neema nyingi ili tuzitumie hizo neema katika njia ya kheri. Na Allah sisi ametuumba, alipowapa taarifa malaika walimwambia Allah tabaraka wa taala kuhusu jambo gani? Allah anaeleza, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati, pindi aliposema Mola wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu mimi nataka nijalie katika ardhi kiongozi. Qalu, wakasema atajalu fiha, ya Rabbi, unataka ujalie Man yufsidu fiha, yule ambaye atakayefanya ufisadi, wa yasfiku dimaa, na kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ila hali sisi tunakutakasa, tunakusifia, tunakutukuza kwa Allah tabaraka wa taala. Qala, Allah akasema, inni a'lam ma la ta'lam, najua msiyojua nyinyi. Allah hapo akaiua ile hoja ya malaika. Malaika wakanyamaza kimya, wakawa wanamsubiri Allah kuona Allah ataumba kiumbe gani huyo ambaye Allah atakayemuumba. Ndugu zangu katika imani, ndio Allah tabaraka wa taala akaniumba mimi na wewe. Ni neema iliyoje! Tumshukuru Allah tabaraka wa taala akatuleta katika ardhi. Lakini Allah tabaraka wa taala miongoni mwa neema ambazo alizonipa mimi na wewe, kwanza Allah tabaraka wa taala katika ardhi katuwekea kitu kinachoitwa jabal, mawe, majabali. Allah tabaraka wa taala kayaumba, kayaika katika ardhi haya mawe. Haya mawe ambayo ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah tabaraka wa taala, ambavyo Allah tabaraka wa taala baada ya kuviumba akaviweka katika ardhi, kwa sababu dunia hii ilikuwa ina yumba yumba. Allah baada ya kuweka majabali katika ardhi, dunia hii ikatulia. Allah tabaraka wa taala anasema, alam naj'al al-ardha mihada wal jibala autada, je, sikujali ardhi kama tandiko na majabali kama magingi? Majabali kama magingi, yani majabali yanazuia ardhi isiyumbe yumbe. Na malaika walishangaa baada ya Allah tabaraka wa taala kuumba majabali akaweka katika ardhi, dunia ikatulia. So zamani ilikuwa inayumba yumba, Allah baada ya kuweka majabali, baada ya kuweka mawe, baada ya kuweka milima, dunia ikatulia. Mpaka malaika walimuuliza Allah, ya Rabbi, ewe Mola, akhlaqta ashaddu min aljibal, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko majabali? Allah tabaraka wa taala akasema, naam, khalaqtu alhadid, nimeumba chuma, chuma kina nguvu kuliko nini? Jabali. Wakamuuliza Allah, ya Rabbi, akhlaqta ashaddu min alhadid, ewe Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko chuma? Allah akawaambia, naam, khalaqtu an-nar, nimeumba moto. Wakamuuliza Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, ewe Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko moto? Kwa sababu umesema tumekuuliza kwamba majabali, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko majabali? Ukasema chuma. Na je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko chuma? Ukasema moto. Haya, akhlaqta ashaddu min an-nar, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko moto? Allah akasema, naam, khalaqtu al-maa, nimeumba maji. Wakamuuliza tena Allah, ya Rabbi, akhlaqta ashaddu min almaa, ewe Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko maji? Allah tabaraka wa taala akasema, naam, khalaqtu ar-riyah, nimeumba upepo. Wakamuuliza Allah, ya Rabbi, akhlaqta ashaddu min ar-riyah, ewe Mola, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko upepo? Allah tabaraka wa taala akasema, naam, khalaqtu ibni Adam, nimemuumba mwanadamu. Wakamuuliza Allah tabaraka wa taala, ya Rabb, ewe Mola, kama mwanadamu utamuumba utampeleka katika ardhi. Sasa ukishampeleka katika ardhi, mwanadamu watatoshaje katika ardhi? Au wanadamu watatoshaje? Kwa sababu wanadamu watazaliana, wakishazaliana watatoshaje? Allah akawaambia watatosha, kwa sababu kuna kiumbe asilia ambacho nimekiumba kwa ajili ya kuwapunguza wanadamu. Nini? Akhlaqtu almaut, nimeumba umauti. Ala, kumbe umauti ndio Allah kaumba special kwa ajili ya mimi na wewe kupungua. Kwa hiyo mimi na wewe Hata tufanye nini, umauti hatuwezi kukimbia, kwa sababu tumeumbiwa sisi. Kila kitu ambacho unachokiona katika ardhi Allah kakiumba kwa ajili yetu. Umauti Allah kaumba kwa ajili yetu, uhai Allah kaumba kwa ajili yetu. Kila kitu unachokiona katika ardhi Allah kakiumba kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo kwa kuwa kitu kimeumbwa kwa ajili yetu, Sheikh, hata ufanyaje huu mauti unao tu, hata ufanyaje huwezi kukimbia mauti. Akamuuliza Allah, sasa ya Rabbi, kama watakuwa wanakufa kufa tu, watakuwa kila muda ni kifo, mauti tu, sasa ya Rabbi itakuwaje hii? Je, watakuwa na amani kweli ya Rabbi? Allah akawaambia watakuwa na amani tena na salama kabisa, wataishi mpaka watajisahau. Leo tuangalie nani miongoni mwetu sisi anakumbuka umauti? Nani miongoni mwetu humu, nani anayekumbuka umauti? Leo kila mmoja na waza yake. Mtu kuwaza umauti mpaka itokee msiba, msiba jirani au kwao kafa kafa baba yake, mtu ndo anakumbuka umauti, anaanza kulia, analia we. Lakini baada ya siku ngapi mbele anaanza kuwaza dunia. Baada ya siku ngapi mbele anaanza kupigana kwa sababu ya urithi.
Msalini Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo dunia sio dunia. Sasa kipindi anagombania urithi pale, nenda kamfikishia kuhusu mambo ya umauti kama atakuelewa, kwa sababu dunia ishafanyaje? Shamshika tayari. Lakini tujue mautu yati baghtata, mauti unakuja ghafla. Huenda wakati wewe unawaza dunia, unawaza pesa, hapo una njaa, na mtu mwenye njaa anaweza kufanya maamuzi yoyote. Mtu mwenye njaa maamuzi yoyote tu, anasema kama ni kuua nitaua, ishi tu nipate pesa.
Takbir.
Tena sana sana ile njaa akiitoa tumboni akaipeleka kichwani, Allahu akbar, hatari sana. Ile njaa akiitoa tumboni akaipeleka kichwani, ndio hatari. Atabuni kila vya kubuni ili apate nini? Mwanadamu. Lakini ajue kwamba sisi sote tujue kwamba ipo siku atakufa, na mauti unakuja ghafla. Umauti unakuja wakati ambao wewe huwazi, ndio unakuja. Wakati ambao unauwaza hauji shekhe. Wakati wewe ambao fikra zako zipo katika mauti, malakul mauti anashuka kwako anakuambia, shekhe bwana, time imefika, nimetumwa na Allah nije kuchukua roho yako. Hapo ndo utaanza sahihi. Hatari. Allah tunusuru, lakini hatuwezi kunusurika na mauti. Atunusuru tu madhambi, sema na amin.
Amin.
Atunusuru tusiwe miongoni mwa watu wenye kutenda dhambi, tuseme na amin.
Amin.
Inshallah, kwa haya machache niishi hapa kusema billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.